Mtoro TV.
Kwa makazi ya kudumu na kuaminika, hujachelewa bado. Viwanja, viwanja, viwanja. Tunauza viwanja. Tupo Vianzi, ni muda wa dakika 10 tu kutoka Vikindu stendi hadi saiti, na eneo lipo barabara kuu ya Vianzi. Pia usafiri unapatikana muda wote. Ukubwa wa viwanja ni futi 50 kwa 40, bei yake ni shilingi 1,300,000 tu, na unaweza kulipia kwa awamu. Viwanja hivi vimepimwa na kwa wateja wenye kuhitaji kufika, usafiri upo kuanzia wilaya ya Temeke jijini Dar es Salaam mpaka saiti ni bure, bila kusahau huduma za kijamii zote zinapatikana kama vile maji, umeme na nyumba za ibada. Kwa mawasiliano zaidi piga namba 0673035288 na 0755105124. Nyote munakaribishwa kupata viwanja kwa bei nafuu, kwa bei nafuu.
Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, mtazamaji wa Mtoro TV. Siku ya leo tuko maeneo ya Mbande sokoni, ambapo tuko na Maalim Shabani kutokea pale kituo cha Ummu Shifa. Na kwa siku ya leo kuna mengi sana utaweza kuyafahamu, maana tumekuja moja kwa moja live katika soko hili na tukiwa dhamira yetu kuweza kuhakikisha tiba na jamii tunaifanya vile ambavyo inavyotakikana. Na kwa siku ya leo tukiwa katika soko hili la Mbande, mengi ambapo utayafahamu, mengi mazuri pia utaweza kuyajua kutoka kwa Maalim Shabani kutoka Ummu Shifa. Mumba Faraji ndio niko hapa kwa siku ya leo, lakini kwa upande wa kamera amesimama vyema kabisa Zuberi Kisula, lakini kwa uchanganyaji wa picha yuko Jafari Chings. Endelea kuwa na sisi na endelea vile vile kusubscribe, endelea kushare, endelea kucomment, lakini pia usiache kuendelea kuangalia ama kutazama Mtoro TV.
Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Allah.
Mtazamaji wa Mtoro TV, kama tulivyokuambia kwa siku hii ya leo tuko maeneo ya Mbande sokoni na tuko moja kwa moja na Maalim Shabani kwa siku hii ya leo kutokea pale Ummu Shifa. Lakini wakati katika safari yetu ambayo tumekuja hapa Mbande, ni lazima unapokwenda sehemu basi ni kuweza kuonana kwanza na mwenyeji wako katika hiyo sehemu. Na alhamdulillah tumeweza kukutana na mwenyekiti ambaye yeye ni mwenyekiti analisimamia soko hili la Mbande. Mwenyekiti, habari ya saizi?
Salama.
Unaitwa nani labda?
Kwa jina naitwa Ernest Julius Mazeku, ndio mwenyekiti wa soko la Mbande Magengeni.
Mwenyekiti, wewe kama mwenyekiti wa maeneo haya Mbande, ulishawahi labda kusikia maswala ya Ummu Shifa ama Maalim Shabani, labda ushawahi kujua?
Huwa nasikia sikia tu kwenye vyombo vya habari hivi na huwa tunaonaona tu kwenye mitandao.
Unaona kwenye mitandao. Kazi ya Maalim Shabani unaionaje?
Sasa si naona kwenye mitandao sasa, si mpaka nikute mimi ndo niseme kwamba labda iko hivi.
Mpaka ikukute wewe mwenyewe. Haya, mwenyekiti, kwa sisi tumekuja hapa kutokea Chamazi pale. Maalim Shabani ni mtu ambaye anatokea pale Chamazi, lakini alisema hapana, safari ya kwanza kabisa lazima niende pale Mbande, nienze nikawapa tiba wana wa Mbande. Wewe unamwambiaje kwa hili?
Kwa mimi ninamkaribisha karibu, kwa sababu hii ni huduma ya kijamii na binadamu tunatembea asilimia kubwa wote tuko gereji, tunatembea na maradhi kwa kila moja na maradhi yake.
Ndio. Kabisa.
Kwa hiyo mimi namkaribisha sana na nafikiri kwa ukaribu wangu kuweza kukaribisha kama wako wa kuhudumia wahudumie watu waliokuwepo, yaweza kiwezekana na mimi ni namba moja naweza nikaanzia.
Na wewe mwenyewe pia. Sawa, mwenyekiti anasema yeye anataka kuwa namba moja katika hili. Wewe mwenyekiti unasumbuliwa na nini hasa? Labda kichwa ama pengine labda tumbo.
Sawa.
Wakati mwingine tumbo, miguu, vingine kidogo siri.
Vinakuwa siri. Hivyo utaongea na Maalim pembeni kabisa.
Nyingine si nitakwambia nje, nitamwambia mahali alivyo.
Haya, shukrani sana. Huyu ni mwenyekiti wa soko hili la Mbande, yeye ndo anaposimamia hapa, na mashallah ameweza kutukaribisha vizuri kabisa. Anasema tukaribie, Maalim Shabani anakaribishwa kwa sababu hii ni huduma ya kijamii na kama ilivyo ada ni tiba na jamii. Kwa hiyo Maalim Shabani ameweza kukaribishwa vizuri. Mwenyekiti, mimi nadhani Maalim Shabani atakuja hapa. Kama utamwambia na wewe pia una tatizo lako ama una bwana tumbo linauma ama nini, kama hivyo umesema tumbo linakuuma, basi Maalim Shabani atakuja hapa na yeye akwambie maneno yake mawili matatu. Kama ni dua akupe dua, kama kuna kingine chochote basi aweze kukusaidia.
Ya Allah, ya Allah, ya Rahman, ya Allah.
Mtazamaji wa Mtoro TV, huyo ni mwenyekiti wa soko hili la Mbande Bwana Ernest. Yeye si wa dini yetu, lakini mashallah ametupokea vyema kabisa na tukiwa tunaendelea na majambo haya. Lakini moja kwa moja pia tuko hapa na katibu tuko naye pia. Maana tumekaribishwa kweli Mtoro TV, tumekaribishwa kweli kweli. Mashallah. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Tunaongea na kaka nani?
Unaongea na Jafari Chuma, ni katibu wa soko la Mbande Magengeni.
Jafari Chuma, yeye ni katibu. Na kaka mwingine hapa
Naitwa Rajab Jafari, naibu katibu wa soko la Mbande Magengeni.
Rajabu Jafari, na wewe pia ni katibu wa hapa soko hili la Mbande. Mimi nilikuwa nataka niwaulizeni kitu kimoja. Nyinyi mnaiamini Qur'an? Kwa sababu nyinyi ni Waislamu, si ndivyo?
Naam, naam, naam.
Ndio.
Na nina imani kabisa mnaamini Qur'ani.
Ndio.
Na mnaamini kwamba Qur'ani ni tiba tosha kwa mgonjwa.
Ndio.
Sasa mimi nataka uniambie katibu pamoja na msaidizi hapa, msaidizi wake, kipi hasa kinawasumbueni nyinyi katika miili yenu? Kwa mfano labda kichwa, ama kuna jambo lolote la sihiri, wewe mfano ukilala unaota mambo ya ajabu ajabu, kipi ambacho kinawasumbua?
Labda nianze na mimi. Mi macho ananisumbua sumbua macho. Na kingine yani naona kama kuna giza giza sielewi mheshimiwa.
Mambo hayaendi.
Kwa nataka nuru.
Na kaka hapa?
Mimi bwana matatu yananisumbua, pia meno yananisumbua.
Ndio.
Afu isitoshe mwili kupata nuru zake Mwenyezi Mungu pia ni vizuri.
Na pia ni vizuri na kuwa mswafi mswafi. Haya, tuko na Maalim Shabani kutoka Ummi Shifa, yeye ataweza kuhakikisha basi anakusaidiaje katika swala hilo la macho, lakini pia katika maswala mengine. Basi hayo ni mawasiliano ambayo yana nje. Maalim Shabani, karibu sana.
Asante Shekhe, unasema macho yanakusumbua. Macho yako yanafanyeje Shekhe?
Yaani macho yangu wakati mwingine yanakuwa mekundu afu yanawasha.
Hapo sasa hivi yanawasha au unasikia maumivu yoyote?
Sasa hivi hayawashi, ila naweza nikakaa hivyo kutana yanabadilika yanakuwa mekundu.
Yanakuwa mekundu. Takusomea maneno ya Allah na Allah atakushika mkono Shekhe.
Inshallah.
Alhabibu umesema kichwa, sasa hivi kichwa kinauma?
Sio sana.
Sio sana. Basi hii sio sana, itaisha sasa hivi na utakuwa mzima Shekhe kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sawa Alhabibi. Tuanze na huyu mwenye kichwa. Shekhe, nitakusomea maneno ya Mwenyezi Mungu. Na haya majambo si mazingaombwe, si mipango wala si mambo ya kiini macho. Sawa sawa. Wewe Shekhe, mimi wanifahamu?
Hapana.
Ndio mara ya kwanza. Maalim Jafari, nani Jafari vile? Mimi wanifahamu? Ndio mara ya kwanza. Basi siku ya leo inshallah taala Mwenyezi Mungu atawashika mkono, na sisi huwa tunapita mtaani kwa sababu tungekaa huko msingetujua kwamba sisi tunafanya jambo fulani, au sivyo? Shekhe, kichwa kitapoa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu sasa hivi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Shekhe, naomba nikuulize, yale maumivu ulisema yamebakia kwa mbali bado yapo?
Siasikii. Siasikii.
Huyasikii hata kidogo? Na kama unayasikia Shekhe, sema ili watazamaji dunia mzima inakutazama sawa sawa, na Watanzania kwa ujumla wanakutazama. Hata ukiona hata kidogo, sema kwa idhini ya Mwenyezi Mungu itaondoka.
Siasikii.
Kipindi umekuja ulisema ilikuwa maumivu kwa mbali, si ndivyo? Sasa hivi yamepotea kabisa. Kwenye mwili wako nini kingine kinakuuma?
Meno waga yananisumbua, ila kwa sasa hivi kidogo yametulia.
Yametulia. Hapa ulivyokuja mwanzo, kabla ya kukusomea, yalikuwa yanauma? Yalikuwa hayaumi, ila kichwa ndio kilikuwa kinauma. Allah kufanyie wepesi, na hizi aya za Mwenyezi Mungu nitakusomea, Mwenyezi Mungu atakufungulia Shekhe. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
Allah kufanyie wepesi, akufungue katika majambo yako. Ndugu zanguni, huu si uchawi, si ushirikina, wala si mazingaombwe.
Amin ya rabbil alamin.
Haya ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wala mimi si sharifu, wala mimi si wali wa Mwenyezi Mungu, wala si mcha Mungu kupita nyinyi, bali nasema hizi ni fadhila za Allah Subhanahu wa Ta'ala, humpa mtakaye, na sisi tunapita kuwapa waja wake pasina shilingi moja. Hatuwatozi pesa wala hatutawaambia wachangie chochote. Hii ni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sheikh, jazakallah khair, Allah kufanyie wepesi.
Amin.
Maalim Jafari, njoo Sheikh. Umesema ni macho huwa yanawasha. Kwa idhini ya Allah haya macho Shekhe yataacha kuwasha kwa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na nitakupa zawadi ya maji utakuwa unaweka kwenye macho yako, yatapotea moja kwa moja. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wala yazidu adh-dhalimina illa khasara. Shekhe, fungua macho yako vizuri. Kuna tofauti yoyote unaiona? Kuna tofauti unaiona? Kuna hali gani ya mwanzo na sasa hivi tofauti yake? Hebu tueleze na watazamaji wanakusikiliza na wanakutazama sasa hivi ukiwa mubashara. Naam.
Yaani utofauti nakuta sasa hivi kama macho yangu yana mwanga.
Kama yana mwanga hivi. Mwanzo ilikuwa kama yana kiza.
Kama hayaoni kama vile hayaona mbali.
Hayaoni mbali.
Kwa hiyo nilivyomaliza ile zoezi nikakuta naona mbali, naona mwanga mkubwa sana.
Barakallahu fiku Shekhe, Mwenyezi Mungu akuzidishie kheri.
Inshallah.
Nitakuongezea nyingine ziada kidogo ili mradi yapate kuona mbali zaidi. Waislamu na msiokuwa Waislamu, huu si uchawi, si mazingaombwe, wala si kini macho, wala si mipango. Na kama mimi nimempanga mtu wowote aje atoe shuhuda wa uongo, Allah Subhanahu wa Ta'ala niharamishie kuingia peponi. Na kama ni fadhila za Allah, Allah ameniruzuku kwa rehema yake, Allah nisimamie, niwasaidie waja wa Allah, na Mwenyezi Mungu iwe ni sababu ya kunyingiza peponi. Shekhe, tunaongeza kwa mara ya pili. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayuha nnasu qad ja'atkum maw'idhatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur wa hudan wa rahmatun lil mu'minin. Ya Rabbi ishfi hadha abdika biidhnika ya dhul jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum. Alhabibi Jafar, hebu tupe tena habari, unaonaje kiwiliwili chako sasa hivi au macho yako unaonaje?
Waongezeka.
Imeongezeka zaidi. Barakallahu fiki, Mwenyezi Mungu akuzidishie kheri na Mwenyezi Mungu akushike mkono, na insha Allah Taala Mwenyezi Mungu atakushika mkono. Ndugu yangu mtazamaji, haya ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Inshallah.
Sisi ndugu zenu tumetokea Ummu Shifa, tumekuja kwa ajili yenu, kuja kuwafanyia haya majambo kilillahi taala. Hatutaki msaada, hatutaki sadaka kutoka kwenu. Huwa tunatoka miongoni mwa masiku katika wiki kwa ajili ya kuwatembelea waja wa Allah na kuwasaidia bure, kama hivi tulivyomsaidia shekhe hapa. Hii ni bure, wala hatumtozi pesa yoyote. Ndugu yangu mtazamaji, endelea kutufuatilia katika majambo yetu haya. Ni mimi ndugu yenu Maalim Shabani kutokea Ummu Shifa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mtazamaji wa Mtoro TV, bado tuko eneo hili hili la Mbande. Shukrani sana katibu, asante sana, unaweza ukaendelea tu na taratibu zako. Tukiwa bado tuko katika soko hili la Mbande na tuko na Maalim Shabani kutokea pale Ummu Shifa, na nimekwambia leo ni tiba kwa jamii. Tumekuja katika soko hili ili kuweza kukutana na jamii katika kuwasaidia tiba mbalimbali. Unaumwa kichwa, una mashakiri mbalimbali, unaumwa macho, unaumwa popote, kiungo chochote kile kinachokuuma, basi karibu. Tuko hapa eneo la Mbande. Mtu mtoa Mbande ambaye uko maeneo ya karibu, basi unaweza ukasogea hapa katika soko hili la Mbande, tukiwa na Maalim Shabani kutokea pale Ummu Shifa.
Ya Allah, ya Allah, ya Rahman, ya Allah. Kwanza inauma,
Inauma inachoma choma. Kuna
inachoma choma. Haya, hemu eka nguo yako hapa kwenye mkono namna hivi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayuha nnasu qad ja'atkum maw'idhatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi suduri wa hudan wa rahmatun lil mu'minin. Hemu fanya hivi mkono wako. Ganzi bado ipo
ipo lakini kwa mbali.
kwa mbali. Hemu fanya hivi vidole vyako hivi hivi na nguo yako usitoe. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya rabban nas adhhibil basa ishfi anta shafi la shifaan illa shifauka shifaan la yughadiru saqaman wala alaman ishfi hadha abdika biidhnika ya dhul jalali wal ikram. Hem fanya tena hivi mkono wako, ile kwa mbali bado ipo
Kwa mbali sana hii.
kwa mbali sana, huwezi jua kama unakuwa una ganzi.
Na
Ipo nahisi kama kuna ganzi lakini sio kama ile.
sio kama ile ya mwanzo. Huo uko nao pia au ni mkono utu?
Yote miwili.
Yote miwili. Allah atakufanyia wepesi, nitakusomea hii dua na Mwenyezi Mungu atakushika mkono, na hii tunafanya kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ndugu yangu mtazamaji, haya tunayafanya kwa ajili ya Allah. Watu wasiende kwenye ushirikina, wasiende kwenye matunguli. Hakuna haja ya kuchinja kuku wala kuvunja nazi. Maneno ya Allah yanatosha ndugu yangu mtazamaji. Sisi tukibaki misikitini hawa watawasaidia nani? Tukisema tubaki misikitini hakuna kuwasaidia. Ndio maana tumetenga Ummu Shifa kila wiki mara moja mara mbili tunapita mtaani, masokoni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wala yazidu adh-dhalimina illa khasara. Ya Rabbi ishfi hadha abdika biidhnika ya dhul jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum. Mamangu, Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi, akushike mkono na hii hali ikuondoke kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
Amina. Amina.
Ndugu yangu mtazamaji, haya sio mazingaombo wala sio usanii. Allah mwenyewe kwa rehema zake na mapenzi yake. Ni mimi ndugu yenu Maalim Shabani kutoka Ummu Shifa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya Allah, ya Allah, ya Rahman, ya Allah. Huyu bwana jino la msumbua la upande wa kulia kushoto ni kwake kwa chini. Allah Subhanahu wa Ta'ala atamshika mkono hapa hapa kwa idhini yake na atapoa. Sheikh, ndio nikigusa ndo utaniambia hapo sheikh ndo panauma.
Kwa mbele kidogo, kwa juu kidogo.
Mbele huku. Hapa. Hapa, si ndio? Hapa ndo panauma. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya Rabban nas adhhibil basa ishfi anta shafi la shifaan illa shifauka shifaan la yughadiru saqaman wala alaman ishfi hadha abdika biidhnika ya dhul jalali wal ikram. Shekhe, maumivu bado yapo?
Maumivu yapo ila kwa mbali.
Yamepotea au yamepungua kwa mbali?
Yapo ila kwa mbali, yamepungua kwa mbali.
Yamepungua, si ndio?
Kwa mbali, yapo kwa mbali sana.
Yapo kwa mbali sana. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya Rabbi ishfi hadha abdika biidhnika ya dhul jalali wal ikram. Hebu tuambie yale kwa mbali bado yapo?
Nasikilizia nalibana kwanza maana linauma. Linauma kwa nalibana kwa kulitafuta.
Analibana kwanza kulitafuta. Atuambie.
Maumivu yamepungua.
Yamepungua. Mwenyezi Mungu shekhe akushike mkono, akuzidishie kila la kheri.
Alhamdulillah.
Unajua mara nyingine ukija sehemu kama hii kuna watu wengine huwa wanafanya istihzai, wanatuona labda kama sisi tumekuja tuna shida, lakini uweza ukapona kitu alafu ukasema da walipona wala hatufanyi kwa pesa, hii inakuwa ni free. Itauma kidogo, lakini napogusa mondo kwenye fizi hapa itauma kidogo, lakini stahamili shekhe, ndio tunaponyesha. Stahamili, Allah atakushika mkono shekhe. Kaeleza kweli shekhe. Hii shekhe chukua, usinawe sasa hivi kwa sababu ya ukali. Huo ukali ndio tiba yenyewe. Haya utakuwa unasukutua mdomoni, mengine utakuwa unaosha kichwa kizima, vifuniko vitatu utakuwa unakunywa. Allah kushike mkono, Allah kufanyie wepesi. Hii si kwa pesa, kilillahi taala. Sisi tutarajia malipo kwa Allah kwa huu muda tuliokuja kukushughulikia. Nimekusomea maneno ya Allah, limepoa. Na hii nimekupa ziada, nimekupaka na hii dawa na haya maji nimekupa kama ziada, nenda katumie kwa sababu umeeleza kweli. Sisi tumeuliza na umeeleza kweli, umesema shekhe naumwa hiki, naumwa hiki, naumwa hiki. Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi. Ndugu yangu mtazamaji, ni mimi ndugu yako Maalim Shabani. Tupo hapa kwa ajili ya huduma kwa jamii. Na leo tumetimiza zile ahadi zetu. Leo utatukuta tuko hapa, kesho utatukuta sehemu nyingine. Alimraji kwa kadiri alivyotukadiria Mwenyezi Mungu tutawasaidia waja wake, na haijalishi si Muislamu si Mkristo, sisi yoyote tunamsaidia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ni mimi ndugu yenu Maalim Shabani kutoka Ummu Shifa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya Allah, ya Allah, ya Rahman, ya Allah.
Mtazamaji wa Mtoro TV, bado tuko soko la Mbande na nimekutana hapa na mama naye anasema jamani, na mimi pia nina matatizo. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam.
Unaitwa nani mamangu?
Naitwa Aisha Jackson.
Asha Jackson.
Aisha Jackson.
Aisha Jackson. Wewe ni Muislamu Aisha?
Mimi ni Muislamu.
Maana naona Jackson huko nyuma eh?
Ndiyo, nimesilimu.
Umeslim, mashallah, Allah akubariki sana. Unamjua Maalim Shabani ama harakati?
Kwa kweli sizijui, ndo kwanza nazisikia, nasikia.
Ndio kwanza unazisikia. Leo Maalim Shabani yuko katika soko hili la Mbande, lakini hasa katika kuhakikisha tiba kwa jamii inakuwa inafanyikana kihaswa haswa. Wewe kwa upande wako Bi Aisha, unaumwa nini hasa unachoumwa?
Mimi na tatizo la macho, huwa yanawasha sana. Na yakianza kuwasha mpaka yanakuwa mekundu.
Ndio.
Na muda yanapowasha yani siachiwi, yani muda mwingi najiwasha najiwasha, natamani hata nijiingize kucha.
Labda ulishafanya taratibu za kihospitali pengine?
Kwa kweli sijawahi kufanya.
Hujawahi kufanya, ila yanauma tu, yanawasha na Haya, Maalim Shabani yuko hapa katika kuhakikisha pia na wewe anakupatia tiba, kwa sababu leo ni tiba kwa jamii.
Yanawasha tu.
Kwa hiyo yuko katika soko hili la Mbande, atakuja hapa, utamwambia shida yako, ama pengine ameshaisikia tiba na ni tatizo lako ni nini, atakupatia tiba moja kwa moja. Maalim Shabani, Bi Aisha amesema kwamba yeye tatizo lake hasa ni macho, na tuko na Maalim Shabani. Maalim Shabani, Ukhti Aisha hapa anasema na yeye shida yake ana mashakiri ya macho.
Naam. Ana mashakili ya macho. Naam, Bi Aisha, nikuulize jambo. Haya macho sasa hivi yanawasha?
Huwa yanawasha sana.
Hapa sasa hivi yanawasha?
Kwa sasa hivi yalishawasha asubuhi, sasa hizi yametulia.
Sasa hivi yametulia, si ndivyo? Huwa mbele unaona vizuri
Mbele naonaga vizuri kiasi.
kiasi. Hapa sasa hivi unaona kama vile macho yako yalivyo, au kuna tofauti kidogo, kuna hali fulani unaiona kwenye macho yako?
Bado tu dalili dalili zile za kuwashawasha.
Bado dalili za kuwashawasha. Basi ukhti Aisha, inshallah Mwenyezi Mungu atakushika mkono, hii hali itaondoka sasa hivi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayuha nnasu qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur wa hudan wa rahmatun lil mu'minin. Ya Rabbi ishfi hadha 'abdika bi'idhnika ya dhul jalali wal ikram. Ana sabab ashifa min 'indika, ishfi hadha 'abdika ya dhul jalali wal ikram. Hebu angalia zile dalili za muwasho zipo?
Amna.
Amna. Sallu ala nabi.
Kweli hamna?
Ndugu yangu mtazamaji kabisa,
Amna. Yaani du. Naona kama kuna wepesi.
Una wepesi. Ndugu yangu mtazamaji, haya ni majambo, ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na wala hatutumii mazingaombwe wala sikini macho, na ndio maana tumeamua kuja sokoni. Tumekutana na mwenyekiti, tumeingia sokoni kwa ajili ya kuwapa huduma watu. Ndugu zanguni, huu si usanii wala si ubabaishaji. Kwa wale wanaonijua ni maarufu sana, na wale wasionijua wanajua hizi habari, na sisemi ni uchamungu wala uwalii wala usharifu, bali hii ni fadhila ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na tumemfanyia ukhti wetu hapa, hatumtozi shilingi moja. Hichi ni kipindi maalum, huduma kwa jamii, na ni bure kabisa. Ndugu zanguni, haya tunayafanya kwa ajili ya Allah. Ndugu zanguni, haya tunayafanya kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akushike mkono, hiyo hali isirudi tena. Sawa sawa, najitahidi katika ibada basi, au vipi? Muhimu, Mwenyezi Mungu atakufanyia uwepesi. Naam, alhabibi mwingine
Haya, mwingine huyu hapa, Ukhti. Aha.
Al-akhi karim, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sheikh, mimi wanifahamu?
Hapana kabisa.
Ndio mara ya kwanza kuniona, si ndivyo? Hizi sura hapa kuna yoyote unayemjua?
Hapana, sina neno.
Unaitwa nani umesema?
Naitwa Hamza Rashid, natokea Tanga Handeni.
Unaitwa Hamza. Unatokea wapi shekhe? Mashaallah. Kinakusibu nini katika mwili wako alhabibi?
Kazi mimi na kama ni ngili
Hapa sasa ina maana tumbo huwa linakuuma kiufupi.
na ng'ombe ndio.
Maana watu wengine ukiwaambia hawajui unazungumza kitu gani. Kiufupi wewe ni mgonjwa wa tumbo, sawa?
Ndio.
Sasa hivi tumbo linakuuma hapa sasa hivi.
Sasa hivi nauma ni kwa kipindi kidogo kidogo, kwa sasa hivi kidogo imepungua.
Hapo sasa limepungua, lakini maumivu yapo.
Yapo.
Shekhe, haya maumivu ndugu yangu mtazamaji, insha Allahu taala yataondoka sasa hivi kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, na wala si kwa dakika 5 6. Allah akitaka jambo lake linakuwa. Anasema katika Qur'ani, idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Allah hahitaji mkutano wala hahitaji ushauriano, yeye husema jambo lake na linakuwa. Na pia Allah ametuambia kwenye Qur'an, wanunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaun, Qur'ani ni ponyo. Ndugu zanguni, shekhe hapa nani Hamza, hili tumbo litapoa sasa hivi na ataondoka akiwa nyumbani kwake akiwa mzima kama alivyopona yule ukhti wetu macho yake. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwa Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Hamza, naomba nikuulize, yale maumivu kwa mbali bado yapo?
Hapana, Hamna kabisa.
Hakika hebu ya sachi sachi hivi bwana, au Hamza nimekupanga?
Hamna, hamna. Hapana, najisikia vizuri tu kabisa.
La haula wala quwwata illa billah. Ndugu zanguni watazamaji, kokote pale mlipo, haya mambo sio mipango, sio usanii. Bwana Hamza tumbo limepoa Mwenyezi vizuri kabisa.
Yaani najisikia vizuri kabisa, kabisa kabisa.
Mashallah, ngoja tukuongezee ili ujisikie vizuri zaidi biidhnillahi alkarim.
Sawa. Sawa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya Rabban nas adhhib alba'sa ishfi anta shafi la shifaan shifaan la yughadiru saqaman wala alaman ishfi hadha abdika biidhnika ya dhul jalali wal ikram. Hamza, naomba nikuulize, hata kama kuna maumivu kwa mbali kidogo, naomba uniambie.
Hamna kabisa.
Barakallahu fik, Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi.
Na wewe Mungu akujalie uendelee hivyo hivyo.
Amin, amin. Mwenyezi Mungu atushike mkono sote. Ndugu yangu mtazamaji, hii ni bure wala hatukumfanyia pesa.
Sawa sawa.
Hichi ni kipindi maalum, huwa tunapita mtaani. Leo tuko hapa, kesho tutakuwa na kwengine pia. Mwenyezi Mungu akitupa pumzi na nguvu, Allah Subhanahu wa Ta'ala wajalie kila la kheri. Naam, wa mwisho yuko wapi yule? Sheikh, wewe una mashakili gani?
Kichwa kinanisumbua.
Muda wote kaa chini.
Nashindwa hadi kufanya kazi.
Mkaa chini. Kichwa kinauma.
Eh,
Sasa hivi hapo unajisikia maumivu kidogo kidogo, si ndivyo?
kinauma ndio kidogo kidogo, yaani nikija tu barabarani na kinanisumbua.
Basi insha Allah Taala Mwenyezi Mungu atakushika mkono na hichi kichwa kitapoa. Sasa hivi utaondoka nyumbani ukiwa mzima. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya Rabban nas adhhibil basa ishfi anta shafi la shifaan la shifaukan shifaan la yughadiru saqaman shifaan la yughadiru saqaman. Hebu naomba nikuulize dada yangu, ndugu yangu, kichwa bado kinauma
Hapana, kimepoa kabisa.
hakika au nimekupanga dada yangu?
Hamna, mimi sikufahamu.
La haula wala quwata. Hii nasema tu ndugu mtazamaji, wengine husema huu amewapanga. La hasha, hatuwezi kufanya, hatuwezi kufanya hicho kitu hata mara moja. Kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, haya majambo tunayafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na tunayafanya kwa kutafuta radhi za Allah. Sisi tuna kituo chetu cha Shifa, tunashughulikia masala haya ya tiba mbalimbali, lakini huwa tunatenga kwenye wiki japo siku mbili au moja, tunawazungukia waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala mtaani. Ndio maana tunakwenda mastendi, masokoni, mabarabarani. Mtu yote tukimwona tunamsimamisha, tunamuuliza jambo lake na tunamsaidia kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, na tunamjalia, Mwenyezi Mungu anajalia, anamponya hapo hapo, wala haichukui dakika. Ndugu yangu mtazamaji, fuatilia haya majambo, Mwenyezi Mungu atawashikeni mkono na Allah Subhanahu wa Ta'ala atawalipa kila la kheri. Wassalamu alaikum, mimi ndugu yenu Maalim Shabani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Eneo hili la soko la Mbande tuko na Maalim Shabani kutokea pale Ummi Shufaa. Mambo anayofanya ni makubwa kweli kweli. Kuna wale wengine wanasema kwamba hawa watakuwa wamewapanga, lakini siku ya leo tumekuja eneo hili hakuna hata ambaye anayemfahamu Maalim Shabani, lakini kutokana na kazi anayoifanya basi leo ameweza kufanya makubwa sana katika soko hili la Mbande. Maalim Shabani, kuna mwingine wa mwisho ili tuweze kumaliza naye hapa, kama yupo wa mwisho, we tayari eh? Haya, mtazamaji wa Mtoro TV, kwa siku hii ya leo ndio tunakamilishia hapo tukiwa maeneo haya soko hili la Mbande, maeneo haya ambapo tumeweza kukutana na wana soko hili la Mbande. Kila mmoja ameweza kusema matatizo yake na Maalim Shabani ameweza kufanya kile ambacho tiba kwa jamii kwa kuweza kuhakikisha yale matatizo yao wanayamaliza. Mpaka wakati mwingine ama mpaka siku nyingine tena, Mumba binti Faraji ndio nilikuwa hapa, lakini kwa upande wa kamera amesimama vyema kabisa Zuberi Kisule, na kwa uchanganyaji wa picha alikuwepo Jafari Chings. Mpaka wakati mwingine, wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi.
Kwa makazi ya kudumu na kuaminika, hujachelewa bado. Viwanja, viwanja, viwanja. Tunauza viwanja. Tupo Vianzi, ni muda wa dakika 10 tu kutoka Vikindu stendi hadi saiti, na eneo lipo barabara kuu ya Vianzi. Pia usafiri unapatikana muda wote. Ukubwa wa viwanja ni futi 50 kwa 40. Bei yake ni shilingi 1,300,000 tu, na unaweza kulipia kwa awamu. Viwanja hivi vimepimwa, na kwa wateja wenye kuhitaji kufika, usafiri upo kuanzia wilaya ya Temeke jijini Dar es Salaam mpaka saiti ni bure, bila kusahau huduma za kijamii zote zinapatikana kama vile maji, umeme na nyumba za ibada. Kwa mawasiliano zaidi piga namba 0673035288 na 075510.
51 24. Nyote munakaribishwa kupata viwanja kwa bei nafuu, kwa bei nafuu.
Hii ni Mtoro TV.